Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya Jukwaa la Michezo tupate kukuangazia habari mbalimbali za kimichezo zikiwemo dokezo, makala na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo, lakini ya leo iko tofauti kidogo, ikiwa tunagusia tukio kubwa la kisoka katika bara letu la Afrika linaloenda kutokea nchini Ivory Coast, na kinachofurahisha zaidi ni ushiriki wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Michuano ya kuwania kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON ya 2023 inatarajiwa kuanza siku ya Jumamosi tarehe 13 Januari nchini Ivory Coast, huku mechi ya ufunguzi ikiwa ni kati ya wenyeji ambao ni Ivory Coast na Guinea Bissau. Huku Tanzania ipo kundi F na itacheza mchezo wake wa kwanza Januari 17 dhidi ya Morocco. Mchezo wa pili utakuwa Januari 21 dhidi ya Zambia na mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi watacheza dhidi ya DR Congo itakuwa Januari 24. Nahodha wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane amesema michuano hii ya AFCON ya 2023 itakuwa ni migumu kulinganisha na iliyopita kwa sababu nchi zote kubwa zimefuzu. Huku Mane akizungumzia hayo kuelekea kuanza kwa mashindano hayo yatakayoanza Januari 13, ambapo Senegal wao wapo kundi C na timu ya Cameroon, Guinea na Gambia. Tunajua haitakuwa rahisi, lakini tutakuwepo pale kuonesha ubora wetu na kujaribu kupitia kila hatua. Tunatarajia mashindano magumu. Mashindano haya yatakuwa moja ya mashindano magumu tangu nimeanza kuyacheza, kwa sababu nchi zote zipo na wote wana malengo yao, lakini tutaona kitakachotokea, amesema Mane. Mane alipoulizwa itakuwa na maana gani kwake endapo atashinda kombe hili kwa mara ya pili mfululizo, alijibu, kwanza kushinda AFCON ilikuwa ni kombe bora nimewahi kushinda kwenye maisha yangu ya soka, na kuja kushinda tena itakuwa ni kitu cha kipekee na mafanikio makubwa. Imekuwa ni ndoto yangu kucheza katika mashindano haya tangu nilipokuwa mtoto, na tutafanya kila lililo bora. Akimaliza hivyo. Fedha na zawadi katika mashindano ya AFCON 2023 ambapo kwa sasa CAF wameongeza 40%. Bingwa atapewa dola milioni 7 ambazo ni shilingi bilioni 17.5 za Kitanzania. Mshindi wa pili atapewa dola milioni 4 ambazo ni shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Nusu fainali atapewa dola milioni 2.5 ambayo ni sawa na pesa zetu za Kitanzania bilioni 6. Robo fainali atapewa dola 1.7 ambao sawa na bilioni 3 za Kitanzania. Viwanja 6 vilivyopo katika miji mitano vitakavyotumika katika mashindano ya AFCON 2023 nchini Ivory Coast ni kama yafuatayo: Alassane Ouattara Stadium ambao upo katika jiji la Abidjan ukibeba mashabiki 60,000. Felix Houphouët upo Ambogne Stadium na wenyewe upo Abidjan ukibeba watazamaji 33,000. Charles Konan Banny Stadium hii ipo katika jiji la Yamoussoukro ikibeba mashabiki 20,000. Stade de la Paix ipo jiji la Bouake ikibeba mashabiki 40,000. Amadou Gon Coulibaly Stadium iko jiji la Korhogo ikibeba mashabiki 20,000 pia. Laurent Pokou Stadium huko jiji la San Pedro ikibeba pia mashabiki 20,000. Tanzania katika kundi lake itacheza mechi mbili za kwanza katika mji wa San Pedro na mechi ya mwisho itachezwa katika mji wa Korhogo. Na michuano ya kombe la mataifa ya Afrika 2023 ambayo inaanza Januari 13 mpaka Februari 11 mwaka huu nchini Ivory Coast, huku Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwakilishwa na Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mshambuliaji wa Bayer Leverkusen na timu ya taifa ya Nigeria Victor Boniface ambaye anafanya vyema katika ligi kuu ya Bundesliga ya Ujerumani hatakuwa sehemu ya kikosi cha Nigeria kwenye fainali za AFCON baada ya kupata majeruhi. Victor Boniface atasalia Ujerumani kwa ajili ya matibabu na anatarajia kuwa nje ya uwanja kwa wiki 6. Nyota wa Al Nassr Sadio Mane ameripotiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Aisha Tamba katika sherehe Nzuri ya harusi huko Dakar siku ya Jumapili, Januari 7, 2024. Harusi hiyo ilisemekana kuhudhuriwa na marafiki, familia, wachezaji wa zamani na hata wachezaji wa sasa wa timu ya taifa ya Senegal. Nyota huyo wa zamani wa Liverpool pia alirejea nyumbani kuungana na wachezaji wenzake wakati mabingwa hao wa Afrika wakizindua kambi yao ya mazoezi kabla ya shindano hilo la AFCON 2023 kuanza. Mapema mwezi huu, kijana huyo mwenye umri wa miaka 31 alikuwa amezindua uwanja aliojenga katika mji aliozaliwa wa Bambari kabla ya kufanya sherehe ya ndoa yake kabla ya safari ya Ivory Coast. Katika picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Tamba alionekana akiwa amevalia vazi la harusi na kupendeza huku akiwa na tabasamu kubwa kwa siku hiyo kuu kwake. Mane alivaa mavazi ya kitamaduni meupe yenye asili ya Kiarabu. Vilevile kwa mara ya tatu sasa Tanzania tunashiriki michuano ya mataifa ya Afrika AFCON tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Miaka hiyo ikiwa ni 1980 Nigeria, 2019 Misri na mwaka huu 2023 Ivory Coast. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ila tunakuomba ewe mdau wa Jukwaa la Michezo upate kusubscribe channel yetu, kulike, comment, pia uweze kushare ili tuendelee kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazoendelea.